Mimi Elias John Kwandikwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elias John Kwandikwa naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Juma Hamidu Aweso.
Kiongozi wa umma zingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Hussein Mohamed Nashe ninakuahidi kwamba nitakuwa mzalendo na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine wote waliosimamiwa na sheria. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaingia katika kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo la kukiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi zangu. Sitatoa siri ambazo nimezipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itavielekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuheshimisha muungano wa maslahi ya aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia kulinda heshima ya ofisi yangu ya uongozi wa umma kutoka kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi. Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuandika sahihi. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa